Okay, tunaendelea na Microsoft Excel. Nimepakua pale mtandaoni like Fantastic game ambayo ningependa mimi niitumie. Enda fast fast, ila nitazoea hivyo hivyo. Ukishapakua ile faili itapakia, itakuwa na muonekano hii news from A kisha nipata kama ukienda kuipanga ikaita column. Tutabonyeza text to columns and next. Utaondoa alama ya kwenye tab na kuweka katika semicolon, kisha unaweza finish. Ika sawa, utapangilia kuweka sawa kama tulivyojifunza hapo, itakaa sawa. Leo tena kujifunza vitu viwili, tutaenda kujifunza jinsi ya kudelete na kuedit. Sema kwa mfano nataka kudelete column hii, column B, cell ya kwanza game button kwa DEL, maana utabonyeza ibonyeza hivyo, utashuka sehemu inayofuata, sehemu inayofuata tena utakuwa unamiliki namna hiyo, na hiyo ndio njia ya kudelete. Lakini njia itakuwa inakuchosha hivi kama ni vitu iko zaidi ya Google. Kwa jinsi ya kufanya suluhisho ni ku highlight hiyo column nzima, una highlight namna hii column nzima, lakini hii pia inatosha, kisha utabonyeza del itafutika. Sasa kama hii njia pia inatosha, na unataka kuondoa column nzima hii isionekane hapa, cha kufanya kaibonyeza hiyo column, uta right click kwenye mouse yako hapo juu kwenye column hii, kisha utabonyeza delete, column inafutika. Kwa mfano hapa nataka kudelete hivi zote hapa, hizi names zote nataka kudelete names zote, utabonyeza hiyo column B, right click katika mouse yako, kisha utabonyeza delete. Lakini sisi hatutaki kuifuta hiyo, maana huo ndo mfano wetu ambao tunaenda kutumia. Kwa utabonyeza control na Z ili kuirudisha load. Twende kwenye kuedit. Tuseme kwa mfano hili hapa neno dasi chumpa, chumpa imekosewa, tunataka kuedit. Kwa kwenye kuedit utabonyeza tu F2, alama iko cha kuedit kitakuja, utafuta, utaandika ni copper, dash copper, dash copper ndio jina lake, bonyeza enter. Vile vile unaweza ukaedit ya maneno kwa njia ya formula bar kama hiyo ilivyoandikwa hapa, formula bar, formula bar. Utabonyeza, utaedit copper. Pia vile vile kama unataka kuedit neno linalofuata utabonyeza enter, enter, enter. Kwenye kuedit tumemaliza. Yes. Kingine bila kupoteza muda, wanasoma Python. Hivi kama unataka neno moja lijirudie zaidi ya mara, kwa mfano neno d, unataka ijirudie zaidi ya mara 100, na kama kwamba kusogeza alama hii ya msalaba mweupe kwa chini hapa itabadilika na kuwa msalaba mweupe, afu ukauvuta kwa chini maneno yanajirudia, lakini uweze kupeleka huku itajipeleka kwa juu tu, lakini sio kwa chini. Sasa suluhisho ni hili hapa, uta highlight hivyo vibox vyote ambavyo unataka neno hilo lijirudie, highlight namna hii, kisha baada hapo utaandika hiyo kitu ambacho unataka kurudia. Kwa mfano nataka neno dick ijirudie zaidi ya mara mbili, utabonyeza control, utabonyeza na enter, itajirudia. Kisha kwenye kufuta utabonyeza button B, D yellow, itadelete, itafutika. Pia vile vile kama unataka hiyo side yako moja uandike habari ilembe vizuri, maana kuna wale wanaolembaga beauty. Kwa mfano unataka kulemba shule, kisha nafasi unaweka nafasi ya chini ya tena nafasi ya chini sing kama hii, unataka kuandika labda shule, kubonyeza enter ili upate line inayofuata, line hii bali wanakurusha katika sehemu nyingine inayofuata. Jinsi ya kuenda kwenye line nyingine, ukishamaliza kuandika neno shule, uta Kuandika shule hii, utabonyeza shule, kisha utaangalia batani inayoitwa Alt GR katika keyboard yako, kisha utabonyeza na enter, Alt GR plus enter, watakuletea line hapa mistari yako hivyo hivyo, Alt GR enter chini, kisha utabonyeza enter, umemaliza. Na hii ilikuwa niongeza tu na tumemaliza namna. Chao.